Si kawaida ya Simba kuwajibu mbwa wanaobweka. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuambia wale ambao walikuwa wanasema Simba hawezi kutoboa kuingia hatua ya robo finali CAF Confederation Cup. Hivi sasa tunasema tayari Simba ameshaingia hatua ya robo finali baada ya kutoa sare ya kufungana goli 1-1 dhidi ya Bravos do Maquis. Sasa unaweza ukajiuliza, vipi, mbona kaingia robo finali wakati bado mchezo mmoja? Kinachosubiriwa hivi sasa ni nani kuongoza kundi? David Pasco atatuambia kundi lipo vipi, lakini pia atatuambia, pengine atatupitisha hata kwenye baadhi ya rekodi za Simba kuweza kufanya hivyo, kuingia hatua ya robo finali ya CAF Confederation Cup. Mengi atazungumza yeye. Mimi naitwa Yusuf Katalambula na hii ni Data Sports TV. Asante kwa Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Tanzania. Wasiliana nao na wewe miongoni mwa wale ambao wanaagiza mizigo na Jaba Air Solution International Trade. David Pasco, upo vizuri?
Yes.
Mbona furaha sana vipi?
Nafurahi sana. Nafurahi sana mnyama kwenda hatua robo finali. Yaani nafurahi sana.
Ndio.
Yaani hapa sijui hata nieleze nini ndugu yangu, kwa sababu hata uchambuzi naweza kawa nashindwa kuchambua kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo watu wengi walikuwa wanahitaji, Watanzania wengi walikuwa wanahitaji kuona Simba anafika hatua robo finali, na hata mimi binafsi nilikuwa natamani kuona Simba anaenda robo finali like, pamoja na timu zetu ambazo zinashiriki michuano hii. Kwa hiyo kwangu hakika nimefurahi sana.
Yeah.
Kitu ambacho kimefanya nifurahi kwanza ni namna ambavyo Simba anaendeleza mwendelezo wao kwenye michuano ya kombe la shirikisho hata ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hili kombe la shirikisho Simba amekuwa akienda, hii ni mara yao ya pili ukiacha zile katika zile tano akienda nne za ligi ya mabingwa, moja ya kombe la shirikisho.
Yeah. Yes.
Awamu hii Simba anaenda tena hatua ya robo finali huku akiwa amesaliwa na mchezo mmoja mkononi. Tuwakumbushe kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika Simba alishawahi kuongoza kundi mbele ya National Ahli, AS Vita Club.
Ndio.
Simba alikaa pale juu. Lakini pia kama unakumbuka msimu uliopita kwa Simba naye ulikuwa mgumu, Simba alianza vibaya kwa kusuasua michuano ya kimataifa, na unafahamu namna ambavyo walikuwa na struggle, hali ilikuwa mbaya sana kwao kwenye ligi ya mabingwa, wanapoteza michezo yao miwili dhidi ya Raja Casablanca katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale, alafu anamfuata Raja anaenda kuumia kule kule Morocco, na ili baadaye Simba anaenda kuanza hesabu zake dhidi ya Vipers pale Uganda, anachukua pointi 3, anarudi kwa Mkapa anachukua pia 3, ndio hesabu za Simba zikaanza kuwa vizuri. Horoya anakuja anapasuka, Simba ndo akaenda zake katika hatua robo finali. Kwa hiyo swala la kwenda robo finali kwa Simba ni kama vile kumsukuma mlevi aliolewa, aliyokunywa pombe aina ya busa au pombe aina ya piwa. Unajua pombe aina ya piwa? Kuna pombe fulani kali piwa inaitwa. Watu wa kaskazini Manyara wanapenda kutumia piwa ile.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama mtu anakunywa piwa alafu anasukumwa na Simba. Of course, tukija kwenye mechi ya leo, Simba alikuwa anahitaji pointi moja, lakini ni points ambazo lazima ilikuwa ni machozi, jasho na damu, na tumeona machozi, jasho na damu kwa sababu kipindi cha kwanza tu Simba anaruhusu bao dakika 13 ya mchezo, na ni makosa yanayofanywa na Che Fondoh Malone. And to me leo nilikuwa natangaza ile mechi na nikaongea kauli ngumu sana kwamba sitamani au sioni kama Che Fondoh Malone msimu huu anaweza akaendelea kusustain, kuendelea kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza.
Ndio. Yeah. Yeah.
Ni mchezaji ambaye amekuwa na makosa mengi sana. Leo amegharimu Simba kwa sababu ukiangalia katika dakika zote 10 hadi 13 Simba walikuwa wameukamata mchezo. Wamefika kwenye lango la timu ya Bravo de Maquis. Kuna wakati waliongoza hadi possession hadi 70-30 brother. Ina maana Simba walikuwa wako juu kweli kweli, piga pasi nyingi sana na walikuwa na uwezo wa kufika. Leo wametumia mfumo ambao ulikuwa unawarahisishia wao kufanya vile ambavyo wanataka kufanya, lakini mwisho wa siku Che Fondoh Malone anafanya uzembe. Yuko yeye ana distance nzuri kabisa ya kuweza kufanya maamuzi, either apige mbali au apige pasi kwa Abdulrazak Hamza, au basi awe na uhakika wa kupiga pasi akadirie, hii akirudisha back pass inafika kwa muhusika.
Ndio.
Nikukumbushe kidogo, Che Fondoh Malone naweza nikamzungumza kwa dakika moja au mbili.
Ndio.
Che Fondoh Malone msimu huu mpaka kufikia sasa kupitia friji bovu na kumbukumbu zake nzuri sana, kafanya makosa, katoa assist kwenye mechi 4 za kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Katoa assist dhidi ya Al Hilal Tripoli ya Libya.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Naelewa vizuri.
Katoa boko lingine dhidi ya Bravo wenyewe leo, si ndio?
Ndio.
Katoa maboko dhidi ya kikosi cha timu ya Constantine. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Katoa boko lingine dhidi ya Sfaxien.
Function.
Kwa hiyo katoa boko hizi 4.
4.
Imagine huyo ni mchezaji mkubwa ambaye ametoka Coton Sports ya Cameroon na ndio senior defender wa timu ya Simba ambaye sasa hivi ndo anaaminiwa tangu alivyoondoka nani? Henock Inonga Baka.
Kinonga Baka.
Kwa hiyo kama anafanya makosa namna hii anayojirudia rudia, sioni kama ana deserve kuendelea kukaa kwenye ile nafasi. Ampishe Karaboue kwa sababu Inspector Karaboue Tunaona akipewa nafasi mara nyingi amekuwa akifanya kazi yake vizuri, hana mzaa mzaa, hana masiara hapa na pale. Kwa Che Fondoh Malone amekuwa akiwaumiza Simba. Leo kawaumiza Simba alafu bado kashindwa kuwasaidia Simba katika matukio kama ya free kick, kupiga vichwa ambavyo vinaweza kuwa na faida, kupiga pasi za mbele ambazo zina faida. Mwisho wa siku bado alikuwa anaigharimu, na nilikuwa natamani kuona kipindi cha pili kocha angefanya mabadiliko mapema sana kumtoa. Hakuwa mchezoni. Hakuwa mchezoni maximum. Nilikuwa naona kabisa namna ambavyo alikuwa na makosa mengi. Tuachane na Che Fondoh Malone, makosa yapo lakini lazima ajirekebishe. Hii ni Simba na hii ni timu kubwa ambayo inajengwa kwa sasa. Huwezi kutengeneza project alafu mtu mmoja huyo huyo akawa anarudia kwenye makosa kama ambavyo alikuwa anafanya Enoch Inonga Baka. Mechi nne na timu hizo ambazo sio kwenye ligi kuu, ni kwenye michuano mikubwa ya kimataifa ambayo inahitaji pointi moja kusonga mbele. Tukija kwenye mchezo wenyewe, Simba leo wamejitahidi kucheza mpira mkubwa sana, lakini makosa ni mengi ambayo sijajua waliingiwa na pressure gani, na ile pressure ni mara baada ya kuruhusu ile bao.
Yep.
Unaona namna ambavyo Kibu Denis amepata nafasi kama tatu nne ambazo ni clear kweli kweli, zinapigwa, anapiga kichwa, mara imegonga mwamba, anapiga mara kipa anafika anachukua, anakuwa free kabisa, anapiga kichwa akiachiwa free.
Sahihi.
Sasa Kibu ana shida yake moja. Kibu utampenda sana pale ambapo timu pengine utampenda pale ambapo kuna matukio ambayo anaweza kuya calculate, matukio magumu yakawa magoli.
Yep.
Matukio mepesi Kibu Denis hafungi. Hiyo ni shida nyingine kwake, nilibomu lile jamaa. Kwa hiyo amewakosesha Simba ushindi mapema.
Yes.
Angalia Elie Mpanzu Kibisawala. Tumii Elie Mpanzu Kibisawala asipopunguza mambo mengi anaweza kawa mchezaji mzuri sana. Lakini kwa Simba Elie Mpanzu Kibisawala ameanza kulewa sifa mapema sana. Wewe unafanya dribbling ambazo hazina faida. Kuna wakati yale alikuwa anafanya Joshua Mutale. Nakwambia, na mimi kauli yangu mara nyingi huwa inatokea.
Ndio. Utale rafiki yako.
Mutale rafiki yangu, Mutale alikuwa anafanya dribbling ambazo zilikuwa hazina faida. Sio kila sehemu unaweza ukakimbia na mpira, sio kila sehemu unaweza ukashoot. Kuna sehemu zingine utakiwa utoe pasi. Sasa Elie Mpanzu sehemu ya kutoa pasi, yeye anataka dribbling, afanye dribbling, a dribble. Anataka apige vyenga, apite watu watatu, watu wanne. Brother, hii ni mechi ya kimataifa, ya mechi ya maamuzi. Hii mechi inahitaji point moja tu. Lazima mchezaji awe aggressive, lazima mchezaji ajue calculate dakika alizonazo, ajue thamani ya mikimbio yake. Lakini unaangalia Elie Mpanzu mara ameenda huku amerudi, hata mashuti yake anayopiga maskini ya Mungu, mashuti yake hayana nguvu.
Yeah.
Sawa, anaweza akalenga lango, lakini mashuti yake mengine yako off target, mengine hayana nguvu. So inabidi akajiimarisha, akajitengeneza.
David Pasco, ukiangalia timu ya kocha Fadlu Davids kwenye hatua makundi ameruhusu magoli 4. Kwenye hayo magoli 4, magoli mawili ni ya kujifunga na mawili ni makosa ya mabeki.
Ya beki, yeah.
Pasipo makosa pengine labda leo tungesema Simba inaingia robo finali pasipo kuruhusu goli lolote.
Yes.
Nini kakiongeza wajina wako Fadlu Davids?
Fadlu mimi nampongeza kwa sababu mimi sasa hivi namuita Fadlu PhD. Yes, Fadlu PhD kwa sababu ni kocha ambaye ameamua kuja kubadilisha upepo wa Simba, kuja kugawa bahari.
Yeah.
Of course Simba ilikuwa ina struggle sana kufunga. Simba ilikuwa ina struggle pia kulinda. Awamu hii Simba ameruhusu mpaka sasa magoli aliyoruhusu Simba, ameruhusu goli 4. Ameruhusu goli 4, amefunga goli 6. Unaelewa vizuri?
Yeah.
Karuhusu goli 4, kafunga goli 6. Kwa hiyo ukiangalia hesabu zake ni kwamba mnyama ana wastani mbaya wa kufunga na kufungwa. Lakini faida alionayo ni kwamba anaweza kufunga alafu akafunga basi. Alafu kingine ni mkali pia wa mbinu. Imagine leo amemtoa Elie Mpanzu Kibisawala akamuingiza Ladack Chasambi.
Yeah.
Chasambi akaja akabadilisha mchezo. Yule Chasambi kuna muda aliondoka na hiyo move katikati ya uwanja, anapigwa kiatu na ananyanyuka, anapigwa kiatu na ananyanyuka, akatoa pasi ya mwisho na akawa kwenye offside. Nafikiri alikuwa ni kama sio Ateba, alikuwa ni nani? Alikuwa ni Ahoua kama sikosei, au Deborah Fernandez kama ni Ahoua, si ndio?
Ahoua Jean Charles, yes. Ahoua alikuwa Ahoua, yes, yes.
Ahoua alikuwa katika eneo la kuotea. Kwa hiyo unaona kila sababu anafanya sababu ambayo ina manufaa kwake. Lakini shida yangu moja kwa Fadlu ni muoga pia. Haiwezekani Bravo wamesharudi nyuma, Bravo wameshaanza kuwahofia Simba, unamtoa Kibu Denis alafu unamuingiza Okejepha. Brother to me, Kibu Denis ni mchezaji ambaye anapaswa kufa uwanjani.
Ah, binadamu huyo.
Yes, anapaswa kufia uwanjani. Unajua kwa sababu gani? Hivi Ahoua hivi unataka kuniambia Ngoma ni kumaliza dakika 90, Kibu Denis asimalize dakika 90? Kwa pale Simba Kibu ana uwezo kucheza dakika 120, 130, 140 yule. Kibu kama dakika hata 200 zipo, Kibu anaweza akazima. Unajua kwa sababu gani? Ndio mchezaji pekee ambaye ana work rate kubwa, mchezaji ambaye ameimarika zaidi. Kwa hiyo hata wewe angalia alivyotolewa. Kibu alivyotolewa unaona Simba wanafikiwa kila wakati.
Kwa nini? Kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa anaweza kukaa kwa matukio mengi kabisa uwanjani.
Yeah.
Ameenda chini, ameokoa, ameenda ameshambulia, amepiga mashuti, amefanya matukio mengi. Hata kama afungi, lakini anaifanya timu inakuwa safe zaidi, au sio? Lakini unapomuingiza Okejepha, tukio gani la maana alilolifanya? Huoni. Kwa hiyo sababu zake kuna wakati pia zinafeli kutokana na nini? Uoga. Kwangu mimi Kibu Denis alikuwa bado anahitaji mchezo, na ndio maana hata wakati anatolewa alikuwa anaumia.
Okay.
Hakuwa kupenda kabisa kutolewa.
Yeah.
Lakini lazima wapongeze Simba ya Fadlu Davids kwa sababu Fadlu Davids anaendelea kuonyesha watu kwamba ni kocha ambaye amekuja kubadilisha mitazamo. Watu wengi walikuwa wanaichukulia Simba poa, haiendi hatua robo finali. Fadlu wala hanaga habari na mtu. Yeye kwanza hapendi hizo sifa.
Kocha smart.
Hapendi yeye. Yeye ni kocha smart ambaye kwanza ukisifia kocha yake hapendi. Anataka tu mwambie bado timu yako bado. Na of course anatuonyeshia kwamba timu yake bado anaijenga, lakini to me ni kocha ambaye atawapa Simba mafanikio kama utulivu utakuwepo. Amewapeleka robo finali, Simba anaenda robo finali ya sita kwa sasa. Tena ni mtawalia mfululizo. Vilabu vingine vinapiga hesabu za calculator. Sasa hizi Simba wao hawaendi kwa calculator, wanashinda mechi zao na hao hapo wanapepea namna hii. Leonel Ateba kafunga goli zuri na amedhihirisha ni mchezaji mkubwa ambaye ametoka kushiriki michuano ya kimataifa akifika fainali na akichukua ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Young Africans akiwa Usma. Kwa hiyo unaona kila mchezaji wa Simba aliyokuwepo amefanya kazi yake. Fabrice Ngoma ataendelea kumweka Debora bench. Nimeona Debora ameingizwa lakini bado makosa yake ni yale yale. Anakuwa anapiga pasi nyingi za nyuma, back pass nyingi, anapiga pasi za pembeni ambazo hazina faida. Piga pasi za mbele. Kocha yule Fadlu sasa hivi anataka direct passes. Piga pasi ambazo zinatakiwa ziende mbele, jaribu kushuti mashuti ya mbali, tengeneza nafasi, ndio vitu vinatakiwa kuwa.
Yeah.
Na ndio maana unaona leo hii Fabrice Ngoma kwa nini anapata nafasi? Yule ni pass master. Anapiga pasi zenye uhakika, anahakikisha mara nyingi mipira inakuwa mbele zaidi. Lakini Debora Fernandez lazima ajirekebishe na abadilike ili aweze kuonyesha ubora wake, kwa sababu mwanzo ndio alikuwa nafasi akaaminiwa.
Yes.
Simba kwenda hatua robo finali, unaendelea kuonyesha kwamba Simba ni wakubwa, nafasi ya sita barani Afrika, wanaendelea kukaa kwenye level yao, wana cement ubora wao. Na kuna dalili msimu huu wakafika hatua nusu finali, hata finali yenyewe.
Unaliona hilo jambo.
Yes, wanaweza wakafika hata finali kwa sababu Fadlu Davids ni kocha ambaye anajua kushinda mechi zozote, kubwa ndogo, ugenini, kwa sababu wewe imagine ameenda kutoka sare na Bravo, ambayo katika mechi ambayo Bravo alikuwa anaitaka ni ya leo kuliko hata mechi zilizopita.
Sahihi.
Mechi ya Constantine Bravo hakuwa anaitaka kama ambavyo alikuwa anaitaka ya Simba. Mechi ya Sfaxien Bravo alikuwa anaitaka kama alivyokuwa anaitaka ya Simba, kwa sababu mechi ya Sfaxien alikuwa anajua nikifungwa au nikitoka sare na Sfaxien bado na mechi nyingine, lakini leo ndio ilikuwa mechi yake do or die.
Yeah.
Leo ametia kikosi kikubwa ambacho hakijacheza Dar es Salaam dhidi ya Simba kwa Mkapa, Paciência ndani, Edmilson ndani, wachezaji wote wakubwa wameingia leo, wameonyesha ubora wao pale.
Yeah.
Lakini angalia namna ambavyo Simba leo wameenda, wameonyesha ukubwa wao, ni timu kubwa giant ambao wamesha cement ubora wao, wachezaji wapya hawakati moto, wachezaji wamechochea, damu zimechemka, wanafanya matukio kuonekana rahisi. Kwa mwisho wa siku kwangu naweza nikasema Simba ndio timu pekee ambayo msimu huu imecheza mechi ngumu sana. Ameenda kushinda mechi zake, ameshinda mechi zake mbili dhidi ya Sfaxien, ameshinda mechi dhidi ya Bravo.
Yeah.
Kwa Bravo amechukua pointi 4. Huyo Bravo kachukua pointi 3 za Constantine, kachukua za Sfaxien.
Yeah.
Alafu Simba anaenda kuchukua pointi 1 kwake. Alafu ilikuwa ni mechi kwake ya maamuzi. Leo alikuwa ameweka nguvu na alikuwa ameahidiwa mzigo wa kutosha kwamba wakishinda wangepewa mzigo. Simba ameenda kuchukua points pale. Kwa hiyo ukiona Simba anafuzu katika hali hii na anafikisha points 10, ujue awamu hii anaweza akafika hata hatua nusu finali na finali yenyewe haishindikani kwa sababu wamedhamiria. Ukisikia kudhamiria ubaya ubwela, huu ndio ubaya ubwela wenyewe.
Ya bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Hiyo ni Simba Sports Club, wanaye kocha ambaye ni Fadlu Davids. Yeye amewahi kucheza fainali akiwa na Orlando Pirates akiwa kama kocha msaidizi, lakini yupo Fabrice Luamba Ngoma ambaye yeye anamiliki medali ya CAF Confederation Cup wakati anacheza Raja Casablanca, lakini yupo pia Christian Leonel Ateba kwenye experience kubwa sana kuweza kufanikisha Simba kuwapeleka hatua ya robo fainali, na pengine uwepo wa hao watu inaweza kuwafanya Simba wakacheza fainali ya CAF Confederation Cup. Hivyo ndivyo ambavyo anaamini ndugu yangu hapa David Pasco ama Friji Bovu. Je, wewe unaamini Simba ataishia hatua gani? Dondosha comment hapo chini. Lakini kubwa zaidi, ili Simba amalize kinara wa kundi anatakiwa kupata ushindi wa aina yoyote ile katika mchezo wa mwisho dhidi ya CS Constantine. Je, Atashinda ama je atafungwa ama je atasurua? Akitoa sare atamaliza wa pili, akifungwa atamaliza wa pili, lakini kama akishinda atamaliza kinara, na tutakuja kuambia ni timu gani ambazo anakuja kukutana nazo. Ulikuwa nami Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera ni Brian James. Hii ni Data Sports TV. Hongera kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuingia hatua ya robo final. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.